Waandishi wa habari, karibuni katika ofisi za CCM mkoa wa Songwe kwa lengo la kuwahabarisha wananchi wa mkoa wa Songwe kwa yale yanayojiri kupitia chama chetu cha Mapinduzi CCM. Siku ya jana ya tarehe 31 mwezi wa 7 mwaka 2024 tulifanya kikao kamati ya siasa ya mkoa, tukakutana na viongozi, yani wataalamu wa mkoa wetu, rasi pamoja na watu wake, lakini tukakutana na kamati ya siasa ya wilaya Ileje pamoja na viongozi wa serikali wilaya Ileje, mkuu wa wilaya, dedi pamoja na wataalamu wao. Na kadhia tuliyokuwa tunaijadili siku ya jana ilikuwa ni mgogoro uliopo katika wilaya Ileje katika kata ya Itumba na kata ya Isongole kufuatia zoezi la serikali kufunga vibanda vya wafanyabiashara. Kwa hiyo sisi kama chama tuliamua tukutane na wenzetu tujaribu kushare kwa pamoja ili tupate mwafaka wa namna bora ya kutatua changamoto ambayo imejitokeza katika wilaya Ileje. Kwa nini tulifanya vile? Tulifanya vile kwa sababu chama chetu kinaongozwa na vitu vikubwa vinne. Kwanza, tunaongozwa na katiba, lakini pili, tunaongozwa na kanuni, tatu, tunaongozwa na miongozo mbalimbali iliyopo ndani ya chama, na nne, tunaongozwa na utamaduni wetu wa Chama cha Mapinduzi CCM. Sasa vitu ambavyo vyama vingine hawana, Sasa na ukirejea miongozo, sababu nimesema chama chetu kinaongozwa na miongozo mbalimbali. Ukirejea mwongozo, kwa sababu sisi ni chama cha siasa, na chama cha siasa, ndugu waandishi wa habari, huwa kinaandaa kitu kinachoitwa ilani. Ilani kwa ajili ya uchaguzi, na ilani hii unapofika kipindi cha uchaguzi, chama kinakwenda kuinadi kwa wananchi kwamba laiti kama mkituchagua tutaenda kufanya 1, 2, 3, 4, 5. Kwa hiyo yaliyomo ndani ya ilani. Kwa hiyo na baada ya uchaguzi, chama ambacho kinapata kura nyingi kwa mujibu wa katiba ndicho kinaunda serikali. Na kwa sasa serikali iliyopo madarakani ni serikali inayotokana na Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo wao kama watumishi wa serikali wanatekeleza ilani hii, na sisi Chama cha Mapinduzi jukumu letu ni kusimamia utekelezaji wa ilani. Kwa hiyo sisi ni wauzaji wa duka, sisi ni wenye duka na wao ni wauzaji wa duka. Kwa hiyo pale tunapoona baadhi ya mambo tunaona yanaleta mkanganyiko, sisi kama wenye duka tuna mamlaka hayo ya kuwaita viongozi wa serikali na tukaweza kuzungumza nayo. Na hiyo ni kutokana na miongozo iliyopo ndani ya chama chetu kama nilivyosema. Ukirejea mwongozo wa CCM wa mwaka 1981 ukurasa wa 63 mpaka 64, watu wengi hawajui kwa nini CCM inawaita viongozi wa serikali, na baadhi ya viongozi wa serikali muda mwingine hawajui kwa nini tunaitwa na CCM. Wengine wanaweka jeuri pengine na kadhalika, ingawa kwetu mkoa wa Songwe hatujaona hilo, lakini kwa nini tunawaita? Ukiangalia mwongozo, sababu kwanza nimesema ni serikali inayotokana na Chama cha Mapinduzi, na kama hivyo ndivyo, ukirejea mwongozo wa CCM mwaka 1981 ukurasa wa 63 mpaka 64, sehemu inayozungumzia chama na serikali kwenye kifungu cha 108 kinaeleza kwamba serikali ndicho chombo kikuu cha utekelezaji wa siasa ya chama. Kwa hiyo serikali ndiyo inayotekeleza siasa ya chama. Chama kinaiongoza serikali na vyombo vyake. Hii ni nukta ya msingi kueleweka. Chama kinaiongoza serikali na vyombo vyake. Vyombo vyake maanake vyombo vya ulinzi na kadhalika. Chama kinaiongoza serikali kwanza kabisa kwa kutoa shabaha na malengo, siasa kwa maana sera, maelekezo na maagizo ya mara kwa mara ambayo serikali huyatafakari katika mipango ya utekelezaji na sheria. Kwa hiyo sisi kama chama tunaweza kuwa tunatoa maelekezo ya mara kwa mara. Hatuwezi kupangiwa kwamba kwa nini mnapita sana. Tunaweza kuwa tunatoa maelekezo ya mara kwa mara. Kwa hiyo hii ina maana kuwa Chama ndicho kinachowajibika kuzungumzia na kuamua juu ya masuala mazito na makubwa ya nchi kabla hayajatekelezwa na serikali, kabla hayajaelekezwa serikalini kwa uchambuzi na utekelezaji. Kwa hiyo ukiangalia kipengele hiki kwenye mwongozo huu inaeleza kwamba chama ndicho kinachowajibika kuzungumzia na kuamua juu ya masuala mazito na makubwa ya nchi kabla hayajaelekezwa serikalini kwa uchambuzi na utekelezaji. Kwa hiyo sisi tuna wajibu huo. Kwa hiyo limetokea lile jambo ambalo limeleta sintofahamu, limeleta taharuki. Sisi kama chama tuna wajibu wa kukaa, kulitafakari, kulizungumza. Tulianza kwenye vikao vyetu kwa sababu ya mwongozo huu, lakini baada ya hapo tukawaita serikali kwa sababu mwongozo huu unatotaka tuielekeze serikali. Lakini kitu ambacho nataka twende pamoja sisi na nyinyi waandishi wa habari ni kwamba sisi kama chama hatupingi serikali kukusanya mapato yake, serikali kuongeza mapato yake, hatupingi, kwa sababu ukiangalia kwenye ilani hii tuliyosema ya mwaka 2020 ukurasa wa 174 inaeleza kwamba kwa kutambua umuhimu wa kuendelea kuboresha utoaji wa huduma kwa wananchi katika hali iliyoshirikishi, Chama cha Mapinduzi katika kipindi cha miaka 5 ijayo kitahakikisha kuwa serikali za mitaa zinaendelea kuboreshwa kwa lengo la kuinua ubora wa huduma kwa wananchi. Ili kufikia lengo hilo, chama kitaelekeza serikali kuchukua hatua zifuatazo. Angalia haya maelezo. Chama kitaelekeza serikali kuchukua hatua zifuatazo. A, kuimarisha mifumo ya kitaasisi na uwezo wa viongozi na watendaji wa mikoa na mamlaka za serikali za mitaa kwenda vijijini kusikiliza na kushirikia kero na malalamiko ya wananchi kwa wakati, kwa haki na uadilifu. Kwa hiyo hili ni jambo ambalo pia tulikuwa tunakumbushana ndugu zetu kwamba wao kama serikali wana wajibu kwa mujibu wa ilani wanayoitekeleza ambayo sisi tunaisimamia, wana wajibu wa kushuka chini kwa wananchi vijijini kwenye maeneo yao, kwenda kutatua kero zao, kwenda kushughulikia kero zao, kwenda kusikiliza na kushughulikia kero zao, kwa sababu tatizo lililopo sio kusikiliza, na ilani haisemi kusikiliza tu, bali kusikiliza na kushughulikia kero zao na malalamiko ya wananchi kwa wakati, kwa haki na uadilifu. Kwa hiyo ni lazima mambo haya yafanyike immediately, yafanyike kwa wakati, kwa haki na uadilifu. Aidha, kuwapokea, kuwasikiliza na kuwahudumia wananchi wanaotembelea ofisi hizo kwa weledi, hekima na busara. Hili nalo tumekumbushana kwamba ni lazima wananchi wanapokuja katika ofisi za serikali lazima wapokelewe, wasikilizwe, wahudumiwe kwa weledi, hekima na busara. Lakini kipengele C kinasema kwenye hii ibara ya 122 ya ilani kinasema kwamba chama kitaelekeza serikali kuchukua hatua zifuatazo. Hatua mojawapo, kuimarisha makusanyo ya mapato ya ndani ya halmashauri kwa kubuni vyanzo vipya vya mapato na kuimarisha makusanyo ya mapato katika vyanzo vilivyopo ili kuboresha utoaji wa huduma kwa wananchi. Kwa hiyo sisi kama chama tunaielekeza serikali ihakikishe kwamba inaimarisha makusanyo ya mapato ya ndani ya halmashauri kwa kubuni vyanzo vipya vya mapato na kuimarisha makusanyo ya mapato katika vyanzo vilivyopo. Mfano, tunazungumzia mgogoro wa vibanda Ileje. Manake yale ni mapato ya serikali yaliyopo. Kwa hiyo ni lazima tuielekeze serikali iweze kuimarisha mapato yaweze kuwa mazuri katika vile vipato ambavyo wako navyo. Lakini hapo sasa kwenye kuimarisha huko, ukisoma ile ibara D, hiyo ibara ya 122D inasema kuimarisha serikali za mitaa ili ziendelee kuwa chombo cha kuwapa wananchi uwezo na sauti ya kuamua na kushiriki kwa karibu katika shughuli za maendeleo. Kwa hiyo namna tunavyofanya kuboresha mapato yetu ya halmashauri lazima yawe shirikishi. Maana yake lazima tuwashirikishe wananchi. Lazima tuwashirikishe wananchi. Tunawashirikisha wananchi kivipi? Kwa sababu serikali yetu inazingatia misingi ya utawala bora. Utawala bora lazima uzingatie wananchi. Na ndio maana ukisoma ilani hii kwenye ukurasa wa 161 Sehemu ya utawala bora, utawala wa sheria na madaraka ya wananchi, ibara ya 108 inasema uwepo wa utawala bora, utawala wa sheria na madaraka kwa wananchi ni matakwa muhimu yaliyoainishwa katika Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Katiba ya Zanzibar. Chama cha Mapinduzi kimeendelea kuzisimamia serikali zake kutekeleza misingi hiyo kwa kuhakikisha utawala bora, utawala wa sheria na madaraka kwa wananchi vinaimarishwa. Ikasema ibara ya 109 kwenye utawala bora, maendeleo ya nchi na ustawi wa jamii unahitaji uwepo wa utawala bora katika kutekelezwa katika nchi. Yaani maendeleo ya nchi na ustawi wa jamii unahitaji uwepo wa utawala bora katika nchi. Utawala bora unahakikisha kuwa utaratibu wa kufanya maamuzi na kutekelezwa kwa ajili ya maendeleo na ustawi wa jamii unazingatia misingi ya utu, haki, ushirikishwaji, demokrasia, uwajibikaji, uwazi, utekelezaji, tija, ufanisi, usawa na ushiriki wa makundi yote. Huu ndio utawala bora. Kwa hiyo tunaamini kwamba sisi kama chama tulivyosikia ile kadhia ile, tukasikia kwamba kuna watu wamefungiwa maduka vyakula vyao vikiwa ndani, tukashtuka, kwa sababu misingi tunaeleza kwenye ilani, ilani yetu imeeleza na haya tulieleza kwa wananchi. Utawala bora unahakikisha kuwa utaratibu wa kufanya maamuzi na kutekelezwa kwa ajili ya maendeleo, maana pale tunafanya maendeleo, maendeleo na ustawi wa jamii unazingatia misingi ya utu, haki, ushirikishwaji, demokrasia, uwajibikaji, uwazi, utekelezaji, tija, ufanisi, usawa na ushiriki wa makundi yote. Sasa kwa kuyazingatia haya, sisi kama chama tulikaa tukaona kuna sehemu kama haijaenda sawa, tukakutana na wenzetu tukajadiliana kwa pamoja, lakini mwisho wa siku, waandishi wa habari, tukafikia mwafaka. Mwafaka ambao tuliofikia, kwanza tulihakikishiwa kwamba hakuna mwananchi yeyote ambaye alifungiwa kibanda chake kikiwemo chakula ndani, bali wale mama ntilie waliambiwa watoe vyakula vyao. Hili tulihakikishiwa na mkurugenzi kutoka wilaya ya Ileje. Kwa hiyo sisi tukasema sawa, kama jambo hilo liko hivyo basi hamna shida, kwa sababu hili jambo litakuwa limezingatia utu, na hiyo ndiyo misingi ya utawala bora ambayo imeelezwa kwenye ilani kama nilivyonukuu hapa na kusoma. Imeelezwa kwenye ilani kama nilivyonukuu kwenye hicho kifungu cha 109 ikitaja misingi ya utawala bora, maana yake ni utu, haki, ushirikishwaji, demokrasia, uwajibikaji, uwazi, utekelezaji, tija, ufanisi, usawa, ushiriki wa makundi yote na kadhalika. Kwa hiyo hilo walituhakikishia. Lakini jambo la pili ambalo tulielezwa na viongozi wa serikali ambao sisi tunawasimamia kama chama, walitueleza kwamba walifuata utaratibu kwenye ufungaji wa vile vibanda. Kwanza, maelekezo waliopewa wilaya ilikuwa wawaite wafanyabiashara wazungumze nao, yani kabla ya kufika kwenye hatua ya kufunga maduka, wawaite wafanyabiashara wazungumze nao, kwa sababu kitu ambacho hata chama hatukukubaliana nacho, kuna mikataba inaonekana iko pale, yani watu wana mkataba wa miaka 130 kulipa shilingi 7,000. Sasa sisi tunataka mkoa wetu uwe ni, na ili wananchi watuelewe kidogo, hata wananchi wa kawaida wakisikia nadhani itakuwa ni ajabu kwao, kwamba tunahitaji tuwe na manispaa. Sasa manispaa lazima pia tuwe na mapato ambayo ni makubwa. Sasa tuna mtu yuko kwenye mkataba wa miaka 130. Sisi tulikuwa tunajiuliza hapa na tuliwauliza viongozi wa serikali, inakuwaje mnaandikishana mtu mkataba wa miaka 130? Hapa kuna harufu ya rushwa bila kupepesa macho. Kuna watu wa serikali wamehusika kwenye hilo na baadhi ya watu, lakini pia uzalendo haupo. Yaani wewe miaka 130 unalipa kodi shilingi 7,000 kwenye jengo liko mjini, ni kitu ambacho hakiingia akilini. Lakini jambo jingine ambalo tuligundua ni kwamba wanaoumia ni watu wa kawaida. Yaani pale kuna makosa pia yanafanywa na wananchi. Yaani mwananchi kaingia mkataba na serikali, yeye ndiye mwenye kibanda, sio mmiliki, mmiliki ni serikali, lakini yeye anakuja kujipa umiliki sasa wa kuja kumtafuta mtu mwingine. Yaani yeye ameingia mkataba na serikali na yeye anakuja kutafuta mtu mwingine, anakuja kumpa mkataba mwingine ambao ni ulaghai, ni rushwa na mfano wa vitu kama hivyo. Manake anaidanganya serikali. Yeye na serikali wamekubaliana labda kodi shilingi 7,000. Lakini mwananchi yule ambaye ameandikishana mkataba na serikali kodi shilingi 7,000, yeye anapangisha mtu mwingine anampa kodi shilingi 80,000. Serikalini anapeleka shilingi 7,000. Kwa hiyo ni kitu ambacho anakuwa haitendei haki serikali. Na haya mambo na madudu haya yaliibuliwa na CAG. Kwa hiyo mkoa ukawa unatekeleza agizo la CAG. Kwa hiyo walichokifanya kwamba wawaite wafanyabiashara. Unfortunately, taarifa tuliyopewa kwamba waliitwa wafanyabiashara, lakini waliohudhuria walikuwa ni wawili tu kwenye kile kikao. Waliohudhuria walikuwa ni wafanyabiashara wawili. Hatua ya pili, wakabandika notice ya siku 7. Kwenye ile notice ya siku 7, wafanyabiashara wakagoma kusaini kitabu. Baada ya hapo ikatolewa notice ya siku 30. Siku 30 zikaisha. Baada ya kumalizika sasa, sheria ikatumia mkondo wake, sasa ndio likaja zoezi la kufunga vile vibanda. Baada ya siku 7 ikaja siku 30, lakini sisi kama chama tuliona approach ambayo ilitumika haikuwa nzuri sana, na tulikubaliana hivyo kwamba approach haikuwa nzuri kwa sababu kama umemfungia mtu anauza ana vitu vyake, hapa kuna shida kidogo. Lakini tulivyohakikishiwa kwamba hili halikufanyika na tukaona kwamba kuna jambo limefuata procedure, wafanyabiashara wameitwa hawajaenda, lakini pili wamepewa notice ya siku 7 ikamalizika, wakapewa notice ya siku 30 ikamalizika, tukaamini kwamba kuna procedure zimefuatwa. Kwa hiyo sisi kama chama tukaielekeza serikali kwamba serikali ifungue yale maduka, ifungue yale maduka. Lakini baada ya kufungua yale maduka, wapite kwa wale waliomo kwenye yale maduka na ile mikataba walionayo. Wananchi wanaokubali kusaini mikataba wasaini. Sababu malalamiko yaliyotufikia kwamba wananchi wanasema mimi ningepewa option nitoe vitu vyangu ningetoa, vitu vimefungiwa. Kwa hiyo tumeielekeza serikali ifungue maduka. Baada ya kufungua maduka, wananchi watoe vitu vyao, wale ambao pengine wanaona hawawezi kufanya biashara katika eneo lile. Lakini wale walio aware, manake mpaka jana zaidi ya watu 70 na kitu tayari wameshasaini zile contract, ile mikataba mipya. Kwa hiyo maana yake watu wanaendelea kusaini. Kwa hiyo wale ambao wako tayari kusaini wakasaini ile mikataba, lakini kwa kuzingatia kwamba inawezekana yule aliyopo dukani pale hana shida, mwananchi tayari kashalipa kodi kwa yule mtu ambaye kamkodisha. Mtu ambaye kaingia mkataba na serikali tayari amelipwa kodi na yule mwananchi aliyopo dukani. Leo unakwenda kufunga kibanda chake, maana yake huyu mwananchi unamuumiza, alishalipa kodi. Akilipa kwako manake anakuwa amelipa mara mbili. Kwa hiyo tumeielekeza serikali ifike dukani imuulize yule mwenye duka, wewe ndio una mkataba na serikali? Hapana. Nani mwenye mkataba? Atafute yule mwenye mkataba. Yule mwenye mkataba akifika pale aambiwe kwamba bwana, mkataba wetu ni huu, uko tayari kuusaini? Akisema hayuko tayari, sasa serikali impe uhuru yule mtu wa kutoa vitu vyake visifungiwe mle ndani. Kwa hiyo haya ndiyo maelekezo ambayo tumeitoa. Lakini pia tumemwelekeza mkuu wa mkoa kwamba baadhi ya watumishi ambao wameonekana kula njaa, ikionekana hiyo ya kula mikataba ya miaka 130 na kadhalika, baadhi ya watumishi ambao wameonekana kula njaa kwa namna moja au nyingine, na kama itaonekana kuna ulaghai na udanganyifu wowote umetokea, basi mkuu wa mkoa achukue hatua za kinidhamu. Lakini pia sisi kama chama, kwa baadhi ya watu ambao ni wanachama wetu ambao tumeona kwamba pengine wako kwenye hili na pengine wana sehemu kubwa wanahusishwa na jambo hili, na sisi kama chama tuwaite, tuchukue hatua za kinidhamu. Kwa hiyo tuwaambie wananchi wa Ileje waendelee kutulia. Chama cha Mapinduzi kiko imara.
Chama cha Mapinduzi kiko sawa, tumeielekeza serikali, tunaamini kuanzia leo tarehe 1 ya mwezi wa 8 maduka ya Isongole, maduka ya Itumba yataanza kufunguliwa. Wananchi wasiwe na wasiwasi, wasizue taharuki, bali viongozi wa serikali watakwenda, watatoa elimu juu ya ile mikataba. Watu walio tayari watasaini mikataba, wale ambao wanaona hapana, mimi naona mkataba huu hauko sawa, wapewe haki yao ya msingi ya kutoa vitu vyao visifungiwe dukani. Hayo ni maelekezo tumetoa. Lakini pia wote waliosuka njama kwa namna moja ama nyingine, wawe upande wa serikali au upande wa chama, kila mamlaka iwachukulie hatua za kinidhamu kwa upande wao. Kwa hiyo haya ndiyo mambo ambayo kama chama tumeyatoa na tumeelekeza na bado tunaendelea kusisitiza. Viongozi wa serikali tunawaomba wawe wakarimu, tunawaomba wawe rahimu. Wanapokwenda kuzungumza na wananchi, jambo la kwanza ni lazima watoe elimu. Ni lazima watoe elimu, na huo ndio utawala bora. Lazima wananchi washirikishwe. Ndio maana kwenye misingi ya utawala bora ukurasa wa 161 kila kiongozi wa serikali aisome vizuri ibara ya 109 ukurasa wa 161, aone namna ilivyotajwa ushirikishwaji katika misingi ya utawala bora. Kwa hiyo ni lazima wananchi washirikishwe. Unawashirikisha vipi? Lazima uwape elimu. Kwa hiyo hata pale tulipoona kwamba wananchi wameitwa, wamejitokeza wawili kati ya 100 na kitu, ilikuwa kuna haja serikali wakae wajiulize what's wrong, waende kwa wananchi, wawafuate katika maeneo yao, wafanye mkutano, watoe elimu ili wananchi wote wawe na uelewa wa pamoja. Tunaamini hakuna mwananchi ambaye anakataa kulipa kodi, kwa sababu kodi hizi ndiyo zinarudi baadaye kuleta maendeleo katika maeneo yetu. Tunaona zahanati, tunaona vituo vya afya, tunaona mahospitali, tunaona huduma za maji na kadhalika. Kikubwa ni elimu. Lakini pili, watendaji wa serikali lazima wawe rahimu kama nilivyosema. Ni lazima wasikilize wananchi, watatue kero za wananchi. Na hii ni kwa mujibu wa ibara ya 122 ilani ya uchaguzi wa CCM, kile ambacho kinasema aidha hao viongozi wa serikali kuwapokea, kuwasikiliza na kuwahudumia wananchi wanaotembelea ofisi zao kwa weledi, hekima na busara. Lazima haya yapatikane. Kwa hiyo sio unajiwa pale kiongozi na mwananchi unamtukana au unamzungusha, unafanya shughuli zako badala ya kumhudumia. Wale ndio waliotuajiri, wale ndio wamefanya nyinyi muwepo pale, kwa sababu wao wamekichagua Chama cha Mapinduzi. Chama cha Mapinduzi kikaunda serikali, rais wetu ambaye ni mwenyekiti wa chama chetu akawateua nyinyi mje mumsaidie huku chini. Kwa hiyo maana yake kumsaidia Mheshimiwa Rais ni lazima msikilize na mtatue kero za wananchi. Kwa hiyo ni lazima tuwe rahimu, tuweze kuwasikiliza wananchi. Lakini pia ibara hiyo hiyo ya 122A inaeleza kwamba lazima viongozi wa serikali washuke chini kwenda kusikiliza na kushughulikia kero za wananchi. Sio kusikiliza tu, kushughulikia kero za wananchi. Kwa hiyo haya nimependa kuyasema na wananchi wayajue na viongozi wa serikali wajue, lakini wajibu wetu kama chama tutaendelea kuielekeza serikali, tutaendelea kuisimamia serikali, na pale ambapo sehemu tunaona mambo hayajakaa sawa tutaendelea kushauri, sehemu ya kukemea tutakemea, kwa sababu sisi wote ni Watanzania na serikali iliyopo madarakani ni serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambayo inatokana na CCM. Baada ya kusema hayo, ndugu waandishi wa habari, napenda taarifa hizi ziwafikie wananchi kwamba chama tumeingia kati na mgogoro huu tayari tumeusuluhisha. Tunategemea tutaona matunda mazuri kuanzia leo, ikiwa ni pamoja na ukarimu na urahimu wa viongozi wa serikali waliopo katika wilaya ya Ileje katika kuwatumikia wananchi wao, especially katika kuiendea kadhia hii. Kidumu Chama cha Mapinduzi CCM! Asanteni sana kwa kunisikiliza.